Kwingineko, walemavu humu nchini wamelalamikia hali ya kuchelewa kwa shughuli ya kuwatathmini ili kuwekwa katika mpango wa serikali wa watu ambao hawatozwi kodi kwa mujibu wa sheria. Wakiongozwa na mwanaharakati wa masuala ya uongozi, sheria, siasa na haki za binadamu Martin Wren, wamelalamikia kucheleweshwa kwa shughuli hiyo kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, ambapo wanastahili kupewa vyeti maalum ambavyo hutumika kwa muda wa miaka 5. Kutokana na hilo, Wren ameiomba serikali kuharakisha mpango huo ili kuwaepushia masaibu walemavu, hasa wakati huu mgumu wa kiuchumi.
Nimepata tetesi kutoka kwa baadhi ya jamii ambao wanaishi na ulemavu mbalimbali, wengi wakijaribu kuomba ile kitengo cha National Council for People Living with Disability waweze kuwasaidia kufanya zile assessment. Kuna wale wanasema walituma zile maombi mwaka uliopita na hadi wa sasa hawajaweza kujibiwa na kufanyiwa zile assessment ili waweze kupata vyeti. Vyeti hivi ni zile za tax exemptions ambazo mara nyingi zinabadilishwa ama zinakuwa renewable baada ya miaka 5, na wengi wao wanasema kwa sasa wanateseka na hawajui cha kufanya, pa kuanzia na pa kumalizia.
Watu hao aidha wameilaumu ofisi ya Baraza la Kitaifa la Kuwahudumia Walemavu kwa kushindwa kuingilia kati masaibu yao. Vilevile wamelalamikia ugumu wa kufikia majengo ya ofisi hiyo kutokana na ujenzi ambao haukuwazingatia kama walemavu.
Ile ofisi ya National Council for People Living with Disability imekataa kusikiza maombi yao na hawana habari yoyote ama jumbe ambazo zinawaeleza kwamba ile kongamano ama ile vetting process itafanyika vipi, na mara nyingi wanazibandika kwa zile notice board ya kwa zile maafisi ya National Council, na kwamba watu hao ambao wanaishi na ulemavu inakuwa vigumu kwa wengi wao kwenda pale. So ningependa kuomba wahusika wa kundi hili waweze kujitokeza na kutangaza wazi ni wakati gani watafanya zile vetting, ili Wakenya ambao kwa sasa wanazidi kuteseka waweze kusaidika na zile ripoti ili waweze kuwasilisha sehemu mbalimbali kwa matibabu na pia kwa kuweza kupata misaada.
Mwisho wa habari za sasa awamu ya saa 12 jioni. Kwa haya na mengine usikose kuungana nami baadaye mwendo wa saa 1 usiku katika upeo wa Redio Maisha. Jina langu ni Karen Papai Kingasia.
Hizi ni habari za sasa na Radio Maisha, stesheni namba moja nchini.